Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Gina Hadi, nimetokea Marekani. Kama vile ninajua mimi ni Fashion Global mwaka huu elfu mbili na 2021. Nimekuja Tanzania kuwasalimia Watanzania na kuwatembelea watoto yatima. Ile kidogo ninayo nikaona ni share na watoto wenzangu, kwa sababu nimetoka kwenye familia kubwa. Sio kusema sisi ni watu ambao tumekulia kwenye familia za kifahari sana, lakini nimekumbuka sehemu nimepotoka na ndipo nimekuja kuwasalimia watoto na mama hapa.
Yaani unamaanisha kwamba umekulia kwenye mazingira kama haya na umesomea katika mazingira haya mpaka kufikia ulipofikia sasa.
Ndiyo kabisa.
Na kituo ni kiki.
Sio hiko kituo. Nimekulia Marekani, lakini kwa sababu mimi ni Miss Fashion Global, Globalize, sikupenda nipendelee, labda nipendelee Congo, labda nipendelee Kenya, naenda sehemu zote. Ndo nikakuja hapa
Kwa nini labda umeguswa Tanzania?
Tanzania. Nimeguswa sana na Tanzania, naguswa na sehemu zote zile, lakini nawapenda sana Watanzania kwa sababu na upendo, na ndio nikaguswa nikaja hapa, kwa sababu msingekuwa na upendo nisingeguswa. Yeah.
Jamani, tumpigie makofi.
Ni jambo kubwa sana ili, kwa sababu kama umetoka huko na unazunguka nchi tofauti tofauti mpaka umeguswa Tanzania na kufika kwenye hichi kituo cha Mwanga Center, Maunga Center, ni jambo kubwa sana na jambo la kumshukuru Mungu katika wakazi wa hapa.
Maunga Center. Maunga Center. Sana sana.
Ndio. Asante, tunashukuru.
Na neno gani labda la mwisho la kuambia mamisi ambao pia wanawakilisha labda mataifa mbalimbali na au mtu yeyote yule ambaye anatamani labda siku moja naye arudishe fadhila, lakini anakuwa hana moyo huo, anakuwa anasahau kidogo, majukumu yanabanabana namna moja nyingine, lakini kwako umeguswa na unashauri vipi kuhusiana na hilo?
Kwa ngambo yangu binafsi, kukuwa na roho nzuri ni kutokana na jinsi umelelewa. Unaona, roho nzuri haiuzwi, unasikia? Sasa mimi nitawashauri wamisi wenzangu watakapotokea ama watu ambao wenye wamekulia kwenye hizi sanaa, ukipata kile kidogo jitahidi kukumbuka watu, kwa sababu tuna misongamano mingi sana. Usichunge eti mimi labda nikuwe tajiri ndio nitasaidia watu, ndio nitakula na watu. Na ile kidogo unayo basi tu inatosha tu. Bora uitoshe kwenye roho nzuri na Mungu anakukubali kwenye hiyo nanili.
Naam.
Yeah.
Okay, labda kama ni jambo jema au la wazi, unaweza ukatuambia chochote kile ambacho umeamua labda leo kuleta msaada kwa watoto yatima hapa, chochote kile, gharama au vitu ambavyo umevileta unaweza ukavitaja.
Sisikii kwa sababu nani imepita, sikusikia.
Yeah. Yaani nilikuwa namaanisha kwamba
Shapita, shapita. Endelea kusema.
unaweza ukataja kwamba ni kiasi gani ambacho umechangia kwenye hichi kituo na vitu ambavyo umevileta namna moja au nyingine kama.
Taja.
Si nimeleta tu vitu vidogo sana, sio kusema ni vya hela nyingi sana. Yaani nimeleta tu maragi, mchele, sabuni ya aina mbili. Na siwezi nikasema nimetumia hela fulani hivi ili niweze kunanili. Nimetumia ile tu ya kusema what I have na ndio nimetumia. Yeah. Kwa sababu nikisema nimetumia hela fulani hivi na hivi na hivi, hiyo inakuwa ni kama vile kujisifu. Nimetumia tu ambayo ninajua kwa moyo wangu hii inatosha, hii ni uwezo wangu.
Uwezo wako.
Basi hata kama ni mdogo, wakule tu hivyo hivyo.
Tashukuru.
Yeah. Ndio hivyo.
Okay, bi mkubwa, labda neno la kuambia hapa sasa hivi watu ambao labda wangetamani kuja kwenye hichi kituo na wanashindwa labda kuwafikia.
Nani jina lako?
Gina.
Mimi sina mengi ya kusema isipokuwa nashukuru sana leo kufikiwa na mgeni Gina ambaye yeye anaishi Marekani.
Gina. Yeah.
Kitu kilichomfanya yeye imemgonga roho kabisa, akaona lazima nende Maunga Center, kituo cha watoto yatima. Jamani, yeye anatoka mbali lakini roho imemfanya hivyo.
Basi na wengine vile vile wawe na moyo wa kufata kama anavyosema mashirika vijana ambaye nao kina Misi na wengine wana mitindo mbalimbali, wamfate Gina kama alivyokusudia yeye leo kuja hapa, na moyo wake wote ulipasuka, kaona lazima niende kituo Maunga Center. Hapa leo watoto wote wanafurahi kwa kuja dada Gina. Leo kwa kutoka tena ametoka mbali, sio Tanzania hii. Kwa nini Watanzania wenyewe wasiwe na moyo huo? Tunaomba na wao wawe na moyo kama huo aliofikiria dada Gina.
Hichi kituo labda kina muda gani mpaka sasa hivi kufikia?
Tuna miaka 13.
Okay, labda kuna vijana ambao wameshatoka hapa na sehemu ambako wapo sasa hivi.
Tuna watoto vijana kama watatu wametoka hapa, washakuwa na sehemu zao.
Ndiyo, kitu tu nitasema asante sana kwa sababu kwa ajili ya vijana, tuna vijana Power TV huko Marekani. Tunajiunga kufanya kazi mbalimbali, sehemu mbalimbali. So kwa sababu ya nani ya vijana ndio maana napata nafasi ya kutembea sehemu nyingi sana, kuna nili kuwatembelea watu sehemu mbalimbali sana, kwa sababu vijana siku zote ni watu wa shujaa. So tukiwa vijana inabidi tukue nani sana, tukue watu wenye wakumbushi wa kufanya kazi. Unajua sisi ndio maisha ya kesho. So ndio maana tunakuwa tuko hivi. Yeah, asante sana.
Mimi yote anayoyasema nimeshukuru sana sana tena sana. Isipokuwa dada Gina nasema anavyotaka kurudi Marekani, asisahau kituo hiki. Kituo chake ni kituo cha ndugu zake. Ndugu zake anapowasahau hata Mungu atakuwa furahi. Kwa kuwa yeye ameshakanyaga hapa, basi asiwasahau kule, apeleke rekodi ya kuwa kipo kituo mimi cha ndugu zangu kabisa, awakumbuke wakati wote. Na namba atapewa sasa hivi naweza nikatoa. Ehe, yeye atakuwa nayo ili kwa kuwakumbuka ndugu zake. Hapo sina zaidi.
Okay, huyu ni mmoja kati ya watoto ambao wapo katika hichi kituo hapa ambacho tumetembelea na dada yetu Missy Global. Ana moja ya kuongea kitu chochote kile ambacho anaweza akakiongea kutokana na huu upendo ambao ameona kwa dada yake au mama yake.
Kweli tunamshukuru dada Gina kwa kuja hapa tuona sisi watoto yatima na kutuletea vitu hivi ambavyo vitatusaidia siku za mbele. Tunamwombea awe misi mkubwa duniani na kazi yake anayofanya iwe nzuri, na pia awaambie mamisi wengine pia waje, na pia wasanii wengine waweze kuja, watu wengine waje kutusaidia. Tunamshukuru sana.
Okay, umemwona hapa Missy amekuwa na upendo wa kiasi hiki. Kwa upande wako wewe unasoma sasa hivi, si ndio hivyo? Ulitamani labda ukiwa mkubwa uwe nani?
Nitamani niwe mchezaji mpira au niwe na kampuni yangu na mimi niwe nasaidia watoto yatima kama hivi, kwa sababu mtu akiwa mtoto kama hivi, mtoto yatima ana uwezo wa kujua kuwa akikuwa na yeye maisha alikuwa anayapitia ni ya tabu. Kwa hiyo anajua watoto yatima nao wanavyopata tabu. Kama wageni wengine wanavyokujaga hapa wanatuambia kuwa na wao pia walishawahi kuwa watoto yatima. Kwa hiyo wanajua tabu ya watoto yatima na ndio maana wanatuletea vitu.
Mchezaji mpira maarufu sana.
Ndio.
Mchezaji gani ambao unampenda sana na unawishi siku moja uwe kama huyo? Umesema unaitwa Thabiti, Hashim Thabiti unampata.
Nishawahi kumsikia kwenye ligi kuu. Lakini mchezaji nampenda timu za Ulaya na hapa Tanzania pia napenda Ajibu Morrison. Timu za Ulaya nampenda Neymar, Messi, Ronaldo, wote.
Haya bwana, dada Gina hapa anaishi Marekani. Ipo siku labda anaweza akapendezwa akasema bwana, namchukua mtoto wote. Upo tayari kwenda na dada Gina au vipi?
Ndio.
Haya bwana, basi shukrani sana.